Mambo vipi mtazamaji wa WA TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Kama ni mara kwa kwanza kutana nami, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hivyo na kwenye pita pita zangu hapa nimekutana na Emu, ni baadhi ya vijana ambao wanafanya vizuri kwenye sanaa yetu ya hapa nyumbani kwenye upande wa maigizo na yupo upande wa comedy. Tumeona amefanya vingi na tumeona aliyotoa movie yake ambayo ni ya Msukule, na pia tumeona waliigiza na wasanii wengi sana kwa hapa nyumbani kwetu. Tukaona kwenye ile kipofu ambayo kipofu kidogo ambaye ni fake, tukamuona pia alikuwemo mle. Baada ya hapo tukaona comedy baadhi ambazo alitoa na Katuswa Nyanga na baadhi ya wengine wasanii. Nikaona kwamba sio mbaya, kuna baadhi ya tetesi ambazo zinajulikana kidogo kidogo kama amepishana kauli na Masa, tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuje tuongee naye na bahati nzuri tumekutana naye, tutasikia kile ambacho atakachoongea. Je, Emu ni nani na anafanya nini na kwa nini anajibizana na wenzake na kwa nini yeye kidogo kidogo kama vile mambo hayakai sawa sana. Bwana, tupo naye, naweza nikasema utaweka comment ukiona kitu ambacho hakijafurahisha au kitu ambacho kimekupa uwafa ambao kidogo kidogo kama maneno yako haijakaa vizuri sana au haujatusikiliza vizuri sana au haujapata ule mwafaka wa maneno yake ambao atazungumza au kile ambacho anaweza akazungumza kinaweza ikawa kizuri au kibaya kwako wewe mtazamaji wetu wa WA TV au shabiki wake kwa ujumla. Bwana, vipi?
Fresh.
Harakati?
Nzuri.
Mambo yanaenda?
Sana.
Okay. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia kwanza mashabiki zako kabla ya yote kukufahamu wewe kama Emu na kile ambacho unakifanya zaidi sana kwa hapa nyumbani kwetu?
Yaani kitu ambacho naweza nikawaambia mashabiki zangu na watu ambao wananifuatilia, naweza nikatoa tu shukrani kubwa. Maana sasa hivi kwa jinsi ambavyo naendelea na vile ambavyo nilianza, yani ni tofauti sana. Maana hapo mwanzo nilianza akaunti zangu hazikuwa hata zinajulikana. Lakini sasa hivi kufuatana na support yao naona akaunti zangu zinajulikana. Acha niseme tu shukrani sana kwao.
Poa. Moja ya maneno ambayo tumeyabainisha kwamba wewe na Masa kidogo kuna ugogoro. Tuianzie hapo. Ilifikiaje kwanza wewe na Masa mwanze kukutana na mpaka sasa hivi kidogo mnabishana kwenye maneno?
So mwanzo wa ugomvi wetu mimi na Masa, hapo zamani nilikuwa namuita Brother K, lakini sasa hivi sio Brother K tena, maana sio brother yangu. Yule ni Masa tu sasa hivi, yani ni msanii kama wasanii wengine tu, yani kama takataka wengine tu huko huko hivyo mtaani. Yule sijui tulikuwa wapi, tulikuwa location kwa kina nani, huyu msanii wa music nani T Melody. Ndio tulikuwa tunashoot wimbo wake, maana ana wimbo mpya sasa hivi. Aliyenipigiaga simu siku hiyo alikuwa ni yeye nani Brother K. Ambaye ni huyo takataka huyo. Akanipigia simu akaniambia, dogo wewe njoo kuna kazi huku inabidi uje kwanza utusaidie. Nikamwambia masuala ya kusaidiana sasa hivi siyataki tena. Yaani kama ni kufanya kazi tufanye kazi, sio masuala ya kusaidiana. Akasema poa njoo. Nikaenda kule tukaenda kufanya kazi, ila bado hatujamaliza kazi. Mimi ananielekeza sina, maana yeye ndo alikuwa director siku hiyo. Nilimkuta yeye ndo director, nikaona huyu ni mtu ambaye nileta kwenye game, inabidi acha tu nikubaliane naye tu. Kwa so tulianza kufanya kazi, tukaanza kufanya kazi pale, ilivyofika sine fulani hivi akawa ananielekeza ile sine. Nilivyofanya ile sine, ule nani huyu mfanyakazi wa nani huyu wa spy yule nani Sei na sijui Side. Akasema eti huyu dogo mbona anajua sana huyu dogo. Huyu dogo hapa ameigiza vizuri, lakini yeye nani K hajakubali. K amesema huyu dogo hapa amekosea, inabidi tena hii sina irudie. Sasa naanzaje kurudia sina wakati shooter mwenyewe ameshasema hii hapa imekaa. Kwa hiyo hapo ndo kulikuja fujo sasa hapo mimi na K siku ile kabisa mpaka nikasirika zangu. Kuna baadhi ya media ambazo zilikuwa pale zikachukua chukua matukio, wakapenda hata wachukue ile nafasi ya kunioji, lakini nikaona hapana, sio vizuri.
Okay, tuzungumzie hii hapa ya kwamba zamani ulikuwa unamuita brother, na nafikiri baadhi ya sisi kukupokea kwenye industry hapa nyumbani, baadhi ya watu kama sisi watu wa media tulijua kwamba wewe ni mtu ambaye umekuja kwenye njia ya Masa, yani wewe brother K. Leo hii mmefikia kwenye ugomvi. Kwani ni kitu gani hasa ambao wewe umeona kwamba hichi kitu hakifai na aliyekuwa zamani alikuwa anakudirect, lakini sasa hivi ni kama vile unaanza kukataa muondoko wake ule wa yeye kukufanisi kwenye kazi?
Zamani kweli alikuwa ni Brother K, sasa hivi ni takataka. Ndio tunaweza tukasema yule ni mtu ambaye nilishiki kwake kweli kwanza kitu cha miezi 5, Alinihifadhi yeye.
Alikuhifadhi kwa muda.
So nilitoka nyumbani kwetu nikahamia kwa Brother K, maana nilikuwa ninapenda sanaa sana. Yaani nilikuwa naipenda hii sanaa yetu ya uigizaji, I say. Hadi naona ndo tuseme ni dream yangu, alafu tena nina talent. Sasa Brother K, yani mimi kuishi kwake, tuseme wasanii wote wa hapa kambini walijua. Yani ilikuwa ni kama vile anapanda sasa kwenye media. Hapandi kwenye media lakini anakuwa kama vile alipanda kwenye media. Kwa status zake zishakuwa udogo, anaanza dharau, kisa ni mhifadhi nyumbani kwangu nini.
Ni miezi 5 mimi naihesabu, lakini sasa hivi anasema eti kama nilishiki kwake kitu cha mwaka.
Okay.
Sasa inakuwa kama hivyo, yani simuelewelewi yeye brother K.
Okay.
Na siwezi nikamuelewa tu. Yeah.
Sawa, kuhusiana na gisa alivyokudirect, kwani ilikuwa ni sini gani ambayo alikuwa anakudirect mpaka ikafikia kwamba imekukera ndani mpaka unakuja kusema bwana huyu jamaa ameshafikia mbali sana, naona kama vile ananichokoza kwa ndani?
Sine hiyo ilikuwa ni yule jamaa ambao wameimba na nani, na T Melody.
Okay.
Ilikuwa inatakiwa yule jamaa atakuwa anatuelekeza jinsi gani anavyojua kuimba. Sasa kwa jinsi ambavyo anakuwa anaimba yeye, sisi tunakuwa kama vile tunabishana naye. Inabidi sasa tumfukuze pale alipo, pale tulipo sisi wote yani, ili tumsukume atoke pale vile.
Okay.
Kwa hiyo sine tumefanya tu vizuri, lakini nimeshangaa sijui na nini. Yani vimeleta sasa fujo, yani sio kama tena directors.
Wanaanza kujifikiria brand mbele yako.
Yani anaanza ajikute sana brand kubwa wakati mwenyewe ameanza zamani ila kujulikana.
Adimu sana. Sawa. Baadhi ya hapo kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeona, sawa, tuna vitu ambavyo tumeona hapa nyuma aliwahi kufanya kazi na watu wengi, lakini mmoja wapo wa watu ambao alifanya nao kazi, wewe haujawahi kujumuika kwa baadhi ya kazi ambazo zimeenda kidogo na ukawa naye. Siri gani ambayo iko hapa katikati?
Haikuwa ya kusema, lakini acha tu niseme.
Okay.
Yule nani, yule K ambaye ni Masa takataka yule. Yani hapo zamani nilimuombaga nani collab, akanambia hivi, dogwe collab inaweza kupatikana, lakini focus kwanza na kazi kwanza. Inabidi focus kwanza na hiyo kazi, mazoezi yawe mengi kabisa. Labda ndio unaweza kupata hiyo nafasi ya kufanya kazi na mimi. Nikamwambia okay, poa, haina shida, nitafocus. Kweli nikaanza zoezi zoezi zoezi, katokea siku mpaka akanipa sine kwenye movie ya nani ya Jackson ambaye ni wa kizazi kipya ambaye inaitwa Sungusungu.
Okay.
Ile movie yake akanipa sine kabisa, nikacheza nini. Nikamwambia brother, nishaanza cheza mpaka na kina Jackson, acha nifanye kazi na wewe, eti bado hujafikia nini.
Okay.
Lakini nashangaa sasa hivi
Anajiweka kwamba ni msanii mkubwa sana kwa hapa nyumbani kwetu.
Ya akajikuta star mkubwa wakati mimi sasa nimeshafanya na ambaye ni baba yetu.
Okay.
Ya Jackson nimeshafanya naye. Sasa yeye tuseme ndo anafanya naye sana, lakini mimi nimeshafanya naye. Maana yule ndo baba wetu kwenye sanaa nani ya uigizaji hapa nyumbani. Kwa ndio hivyo nikakosa ile nafasi ya kufanya na K, ila siwezi nikafanyaga naye tena K. Maana akaunti zangu mimi ni kubwa kuliko za kwake, na yeye ndo ameanza kabisa mbele yangu, tuseme hivyo.
Okay. Sawa, tukimzungumzia Tini, baada ya hapo nafikiri kukuita ina maana kwamba kuna kiasi fulani ambacho kimetolewa cha pesa ambacho kidogo hicho ni kwamba kimetoka kwa upande wenu. Wewe upande wako, yeye kama yeye alikufuata baada ya nyie kuona kwamba mambo hayaendi akakupatia hiyo pesa, ama tuseme kwamba haukupewa chochote kuhusiana na hivyo?
So siku hiyo kwanza alivyonipigia simu, aliniambia dogo, njoo tusaidiane kazi.
Okay.
Nikamwambia kusaidiana kazi sasa hivi yani sipo kwenye huo mpango wa kusaidiana. Kama ni kazi inabidi tufanye kazi tu.
Okay.
Nikamwambia kuna shilingi ngapi? Akaniambia njoo tu tutaongea. Nikafika mpaka nyumbani kwake yeye K.
Okay.
Tulivyoanza kazi, nikamwambia brother, mbona tumeanza kazi na kile kidogo cha sabuni bado sijakipata. Akanambia dogo usijali, tutawasiliana, kila kitu kitakuwa poa. Kitakuwa poa. Tukaanza hiyo kazi pale titi mpaka ilivyokuja hiyo nani sehemu ya vurugu, nikamuita T Melody nikamuuliza brother vipi nini? Eti tumeshaongea kila kitu na yeye director na tumeshampa kila kitu. Kwa hiyo hapa tupo wasanii wane. Sasa wasanii wane kila mmoja anapata shilingi ngapi? Mbona siwaelewi? Eti hapo kwa sabuni mnaweza mkapata hata 30,000 30 itatosha. Kwa hiyo nikaona sasa yeye T Melody mwenyewe maana ndo alioanzisha kunani kunitafuta.
Okay.
Alitafuta kwenye account yangu ya Instagram kule, akaniandikia message kuhusiana na dogo, nilikuwa naona siku moja tukutane na nini. Mimi nikamwambia wasiliana na K kwanza, maana K ndo alikuwa ananisimamia hivyo.
Okay.
So nikaenda kule tukafanya kazi hivyo, lakini hiyo hela nilipotoka pale na ile fujo mpaka sasa hivi namwambia brother nitumie hela yangu, nitumie hela yangu, Hata message zangu kwa jina jibu.
Okay.
Ilipofika hapa majuzi juzi tu nikaona haina hata haja ya mimi kukaa na nani na namba yake. Kwa hiyo kama ni hela ninapata hela. Maana mimi nina mtu ambaye ananisimamia kwenye kazi na ananipa hela tu ya kutosha, 30,000 sio kitu. Na akaunti zangu na nina imani hapo mbele zinaweza zikanifanyia tu kazi nzuri. Kwa hiyo namba yake ya nani ya K nikablock na nikafuta kwenye simu yangu. Yaani hata mtu akiniambia story za K, eti sijui wewe na K nini au una namba ya K nini? Yani huyo mtu anakuwa naona kama vile nimchukulie kama vile ambavyo namchukulia K tu.
Okay.
Yaani kama hivyo kabisa.
Sawa, nafikiri kuna kitu ambacho umesema hapo, neno baya ambayo kidogo umesema kwamba ni takataka. Sawa, achilia mbali, kazi ipi ambayo wewe unaona sasa hivi unaweza ukaifanya ikazidi kazi zake ambazo yeye aishawahi kufanya, au ikazidi kile ambacho anaweza akaja kufanya hata huko mbeleni, ni ipi?
So naweza nikasema ni yangu movie ambayo nimeachia tu. Nimeachia hapa hapa mwezi wa 7 hapa. Inaitwa nani, Kipofu cha Mchongo. Yaani hata aende wapi. Yaani hata mimi niishie hapa hivi kuigiza. I say. Sijui hata aende atoe na nani huko, wengine nani huko, lakini mimi kwa jinsi ambavyo nimeshatoa hiyo kazi nani Kipofu cha Mchongo. Yaani yeye hata jitahidi aje, sijui kama atafikiaga hapo. Ya, na yule ambaye anaweza kuwa na haja ya kuiangalia, watazamaji wetu wanaweza wakaiangalia hata kwenye GR Film, maana hiyo nimeiuza hiyo, haijapostiwa kwenye account yangu. Ya.
Sawa, kwa upande wa mshiko wanataka wajue, kwa sababu umesema kwamba kidogo kidogo umeshakuwa vizuri, hicho kiela cha sabuni hakiwezi ikafanya chochote. Uwe mshiko wako sasa hivi ni wa shilingi ngapi?
Ila si unajua.